Kwa majina naitwa Shifra Solomon Mwagisa, ni meneja wa ushirika wenza kutoka shirika la Compassion International Tanzania. Katika kuadhimisha miaka 25 ya shirika hili la Compassion International Tanzania. Shirika la Compassion International Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limejikita katika kuwahudumia watoto wanaotoka katika mazingira ya kiumasikini. Hapa Tanzania tunahudumu katika mikoa 21 na wilaya takriban 80. Katika kuadhimisha miaka 25 ya huduma hii hapa Tanzania, leo tuko hapa Songea tunafanya kazi nyingi za kijamii. Leo tuko hapa katika kituo cha afya cha Mji Mwema ambacho pia kinawahudumia walengwa wetu walioko hapa Songea. Na moja ya jambo ambalo tumefanya, tumepanda miti takriban miti 13, lakini miti hii inaendelea kupandwa katika mkoa mzima wa Songea ambapo vituo hivi vinavyohudumia mtoto vipo. Kwa hiyo tumepanda miti katika eneo hili kuonyesha mchango wetu katika jamii, na sio mchango huu tu. Shirika hili linajikita kufanya mambo mengi, lakini leo pia tutakuwa pamoja na serikali yetu na pamoja na makanisa ambayo tunafanya nayo kazi katika kuendelea kuelimisha jamii na kuihamasisha katika malezi bora ili tuwe na ulinzi na usalama wa mtoto. Wito wetu wakati tunasherehekea miaka hii 25 ya huduma ya Compassion International Tanzania hapa Tanzania, wito wetu ni kuhakikisha watoto wote wanapata malezi bora lakini wanalindwa. Hivyo ninatoa rai kwa wananchi wenzangu, ninatoa rai kwa watu wote mnaoniangalia mahali hapa, tuhakikishe watoto wanalindwa, lakini watoto wanapewa malezi bora ili baadaye waje kuwa watu bora hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Na malezi ya watoto, malezi bora ya mtoto hayafanywi na mtu mmoja tu. Compassion inafanya, serikali inafanya, lakini wananchi wenzangu wa hapa Songea pia tuhakikishe tunatoa malezi bora kwa watoto na tunawalinda watoto ili kila mtoto ajihisi anajulikana, anapendwa na analindwa.
Kwa majina naitwa Benedict Mloe, nimemwakilisha mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mji Mwema katika hili zoezi la kupanda miti. Tunashukuru kwa hili zoezi. Kwanza ni zoezi ambalo limetuwezesha kupata miti ambayo itatuwezesha kupata matunda katika eneo letu la hospitali. Pia tutashirikiana nao katika kuitunza hii miti, kuhakikisha inakuwa na inakuwa katika hali nzuri, kwa kuitunza, kuimwagilia na kuiweka katika mazingira mazuri, ili hata siku mbele wakija waikute miti yao iko katika hali iliyokuwa safi.
Kwa ujumla, binafsi sisi ofisi ya ustawi wa jamii tunashukuru sana shirika la Compassion Tanzania kwa kusaidia watoto wetu. Hili shirika linasaidia mambo mengi kwa ajili ya watoto. Cha kwanza, linawakatia bima ya afya ya ICHF. Watoto wengi wanatibiwa kwa bima ya afya, hawapati shida. Jambo la pili, linaimarisha ulinzi na usalama wa mtoto. Linasaidia sana. Linatuita maafisa ustawi wa jamii kufanya semina na wazazi namna ya kuwalinda watoto wetu. Na hili swala kuwalinda watoto ni la Compassion na sisi wote wananchi. Hili shirika linaunganisha watoto, wazazi, jinsi gani wawalee watoto wao. Kwa ujumla ni shirika zuri, linasaidia sana Tanzania. Kwamba miti hii itasaidia watoto wetu hapa kukaa kwenye kivivuli. Hii miti ikikua, watoto watakaa kwenye vivuli, wazazi watakaa kwenye vivuli. Kikubwa ni sisi kuendelea kuikuza ikue miti.
Kwa majina naitwa Askofu Martin Mlata, ni mwenyekiti wa makanisa yanayofanya huduma pamoja na shirika la Compassion Tanzania kwa kuwalea watoto waishio katika mazingira magumu na malezi na mafundisho kwa wazazi wao. Tuko hapa kituo cha afya Mji Mwema kwa ajili ya kupanda miti kuadhimisha miaka 25 ya shirika la Compassion International Tanzania hapa Tanzania. Na hii miti iliyopanda ni miti ya matunda, kulenga kwamba sasa hivi afya za watu wengi zinaathiriwa na vyakula tunavyokula, lakini kwa matunda haya yatasaidia kuboresha afya njema kwa ajili ya watoto wetu pamoja na wazazi na wagonjwa ambao watakuwa wakija hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo zoezi hili tunaona lina mafanikio makubwa kwa sababu litaacha kumbukumbu ya kwamba hapa ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 25 ya Compassion Tanzania hapa katika cluster ya Songea.
Kwa majina naitwa Rehema Said Makoba. Sisi watoto tunafurahi kwa upandaji miti, Miti yetu itawasaidia wale kwa matunda na vivuli.